Hapa nilipokuwa na tafakari, sasa tufanyaje kuwa baraka? Kila mtoto wa Mungu wapendwa, tusikae kizembe, yani kizembe kizembe. Nilikuwa nawaza nikasema hapana. No. Unapita pale, mimi nimepita pale. Unapita pale, hii njia ya kutoka Maweni. Mwanzoni hapo Maweni, njia kutoka Maweni haikuwepo genge. Sasa najiuliza wale watu waliokuwa kule barabarani, ungesema kule barabarani watu walivamia wakanizidi akili, lakini huku pembeni huku mpaka leo wanafungua vibanda vipya. Kwa nini wewe una kazi usifungue kibanda chako? Kule walikuzibia barabarani na huku je ambapo bado wanaendelea. Hapo nasema mimi Mungu, mimi sina kazi Mungu. Wale wanapataje akili ukweka? Mungu anasema nitakubariki. Nitabariki kila utakachoweka mkono. Bwana asifiwe. Unajua, ngoja niseme kidogo. Ngoja niseme kidogo wapendwa. Let me express myself. Nikwambie ukweli. Unajua mambo ya aibu yanaweza akakuweka pabaya. Na nielewe. Mambo ya aibu. Mambo ya aibu yanaweza akakuweka kubaya. Sio vizuri. Sisi ni wana wa Mungu. Unajua Mungu amebariki kila kitu tunachokifanya kwa halali. Kila kitu tunachokifanya kwa halali. Nimetafakari nilipokuwa na mtafakari Ibrahimu, nikawaza. Unajua, let me tell you. Baba yangu mimi alifariki nikiwa na mwaka mmoja. Ndugu angalau wengine Mungu aliwapa neema. Baba alipofariki wakachukuliwa, wengine wakachukuliwa Arusha, wengine wakachukuliwa Dar es Salaam na ndugu ndugu. Sasa mimi ndio niliyobaki na mama. Kwa sababu nilikuwa sasa na mwaka mmoja, mama anipeleke wapi? Kwa hiyo ni kila mahali sasa ana mimi. Sasa nilipokuwa nimefikisha miaka 7 na ni akili kaanza kuingia akilini. Sasa niko na mama, mama akaamua. Mama aliolewa hapo Dar es Salaam mwaka 68. Alikuwa anakaa. Baba alikuwa na kazi nzuri, manager wa benki. Mwaka 65, 66 alikuwa na gari, tayari ameshanunua gari, manager mkubwa wa benki. Lakini ghafla baba akafariki, mimi nikiwa mdogo. Kwa hiyo sasa mama anajiuliza, nitaishije na hawa watoto? Ndugu akasaidia, wengine akapeleka huko, wengine akapeleka huko, wengine akapeleka huko. Mimi nikabaki na mama. Mimi bado ni mdogo. Sasa mama akajiuliza maswali mengi. Njia pekee ndugu zake walichofanya, wakasema sasa yeye alikuwa na akili, angeweza kusoma. Lakini sasa alipokuwa anaendelea mambo ya kusoma, yeye alikuwa anapenda awe sister. Huko mbele kulingana na dini yao wakamwambia hapana, kaka zako wawili wameshakuwa mapadri, haiwezekani wewe ukawa na sister. Kwa hiyo sasa ile mama likamvunja moyo, wakamwachisha shule aende kusaidia wazazi. Sasa hana kitu kingine ambacho elimu ya kumsaidia kwamba afanye vipi. Nini? Wakamnunulia shamba kubwa. Toka Dar es Salaam, toka mjini, toka wapi? Ikanunuliwa shamba kubwa. Ili kusudi hao atakuwa anasaidia. Sasa mimi nimekuwa mdogo. Namwangalia mama. Mama anapika mandazi. Pika mandazi, saidia, fanya hivi, saidia. Lakini nilipofikisha miaka kama 10, akili imeshaniingia. Nikamwambia mama, sasa mimi ninunulie baiskeli, nianze biashara. Ukiwa unapika mandazi nitakuwa nazungusha. Nikiwa na miaka 10, mama akipika mandazi mimi napeleka sokoni. Haikuishia hapo. Nikiwa na miaka 11 nikaanza kutafuta, naendesha baiskeli kilomita 100. True, kilomita 100. Naenda kutafuta dagaa wanapoziuza Mwaloni. Nabeba dagaa nazifunga nazileta. Watu wanajua kwamba pale kuna sehemu watu wakitaka Wanasema kuna mboga mboga, wanakuja kununua pale dagaa. Wakati huo nikasema, Mungu, mama, unajua sasa nikipata mtaji nitakuwa nauza mafuta, watu wanatafuta mafuta ya taa. Mama akaninunulia baisikeli mpya ya Avon. Namsaidia mama tuendeshe maisha. Nauza mafuta, naenda kwenye masoko magulio, napanga mafuta, watu wanakuja na vichupa vyao wananipa hela. Nikitoka shule naenda nauza mafuta. Nimesaidiana na mama yangu kweli kweli mpaka namaliza darasa la saba. Hatukupungukiwa, tukasaidiwa. Mjomba akaona nina akili nzuri ya kumsaidia mama, akasema nitawapa mitumba. Yeye alikuwa ni padri, kwa hiyo anatoa na mitumba kutoka Ujerumani nini, napanda gari, mama ananifunga hela kiunoni, naenda kutafuta marobota ya mitumba na apakiza kwenye gari, magari mawili mjini, apakiza kutoka kule, kulikuwa sehemu moja inaitwa Izinja huko, napakia mpaka mjini, nafika mjini yale marobota wanapakia kwenye gari lingine. Sijamaliza la saba. Sasa wewe unakaa unaona aibu, hata shilingi huna. Mungu atapenda, Mungu kuna iko siku yangu tu, iko siku, iko siku wapi? Iko siku. Unaona aibu kufanya kitu kinachoweza kukupatia kipato cha halali. Mimi nasema hivi, hata nisingekuwa mchungaji, nisingekuwa maskini hata siku moja. Hata siku moja. Hata siku moja. Nitakuwaje maskini? Na umeokoka. Mama, Mungu akubariki. Unajua ndio maana mimi waga nakupenda, yani nikiona yani mtu anayejishughulisha, jishughulishe maadamu hutendi dhambi. Usikae tu, ukikaa utakuwa mtu ambaye nini haujulikani. Unajua heshima ya mtu ni kazi. So, yani usibague. Mimi nilikuwa nawaambia hata kijijini, mama yuko hapa. Wapendwa kijijini, mimi nilipoingia kanisani nikaambia hapa hatukae tu. Tukaenda nikawatafutia shamba, nikasema tutalima shamba la nyanya kila Jumatano, kila mshirika unakuja tunapanda shamba. Kuna watu wazembe, unajua kuna watu wanakaa hawana tumaini, wanafikiri watakufa kesho, hata ukiwapangia. Ndio maana hata mama yule pale hayupo leo, mama Suzi, hata ukiwapangia watu kwamba sasa tuwe tuna yani hapa sasa hivi ndani kuna ile mfuko wa jamii, mtu unapanga tuna mambo mazuri kwamba huu mfuko jamani tuchangiane. Ikifika mahali mtu unataka kufanya kitu chochote, hata kufungua biashara nini, tunaenda tuna watu wadhamini wetu, tuna watu tumefungua kazi benki account, tunaweka kwenye benki account. Ni mfuko ambao tumewekea mikakati, kila mmoja tumtoe kwenye umaskini. Lakini mtu ukimwambia changia shilingi 2000 hii ikifika mahali tukusaidie wewe, hii Bwana atatenda, Bwana atatenda, Bwana atatenda. Utakufa na umaskini. Sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu. Yaani kuna watu yani wamerogwa. Wamerogwa na injili walizozipokea. Umerogwa kabisa, umerogeka. Akili yaani haichangamki. Kusema hiki kitu ambacho tena hawa watu wanapanga. Wewe ni uzao mteule. Hatubaki kwenye maandiko, uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu, huku kiatu kimetandika. Hamna. Hiyo injili mimi sitaki. Tumebarikiwa kuliko wabarikiwa wote. Nyumbani akachakula hamna. Hapo ukifika huko unamlaani Mungu. No. Lazima tukae, tunapokaa na kupanga mikakati ya kumtoa mtu mmoja mmoja, uchangamke. Kwa kweli kuna wakati nafikiria kwamba yani hivi Mungu sasa hivi, unajua tatizo la mambo kutokusimama, hasara mojawapo, usipopigana na roho ya umaskini itahama kwako, inahamia kwa watoto wako, ikitoka kwako inahamia kwa wajukuu. Hiyo ni roho. Umaskini ni roho. It is a spirit. Ni roho kamili.
Lazima ujifunze. Unanielewa? Ndio maana saa nyingine wewe uonaje mchungaji wewe, mi na muda mrefu sivai tai. Sio kwamba kuna mahali pa kuvaa tai, lakini kuna wakati unasema tai weka pembeni, nikifikisha miaka 60 nitavaa tai, huko miaka 70. Sasa hivi ni kuchakalika. Piga kazi. Fanya kazi. Ibrahim alikuwa anafanya kazi mpaka watu wanagombania mifugo. Mifugo. Anasema hapa tutoshi. Hivi mifugo unafikiri mifugo inakaa tu? Ibrahim, sikiliza, Ibrahim kama unataka kujifunza kwa baba yako, alikuwa na wanajeshi. Yaani watu, yani wanajeshi aliokuwa anakaa nao, watu wazima 316. Yaani wanaume. Hivi unafikiri wanaume? Ibrahim ukisema sisi tumebarikiwa kwa baraka aliyoenda nao kumsaidia kumuokoa Lutu. Biblia inasema alikuwa na wanaume 316. Sasa hebu fikiria kwa akili. Hao ni wanaume Ibrahim anakaa nao nyumbani kwake 316. Ukiweka wake zao na hao watu wa vita walikuwa wanaanzia miaka mingapi? 20. 20, 20. Nanielewa? Miaka 20 walikuwa 300. Tena anasema akawachukua wale walio hodari. Sasa hata wale wadhaifu wadhaifu. Yaani alichukua magiant super 316. Yaani wale ambao anasema hapa najua hakuna kushindwa. Wale ambao leo nimeamka kichwa kinauma, weka pembeni. Bwana sasa kaa pembeni. Alichukua majitu 316. Ukiweka wake zao. Okay, ukiweka watoto wao, angalau basi tuchukulie uzazi wa mpango. Kila mtu alikuwa na watoto watatu. Japokuwa wakati ule tunajua Yakobo alikuwa 12. Sasa chukulia basi. Jina la Bwana. Basi umeweka kwa ustaarabu uzazi wa mpango, watoto watatu, kila mmoja ana watoto watatu. Watoto watatu, kila familia ina watoto watatu. Ibrahim nyumbani kwake alikuwa na watu wangapi? Tumesema 600 hawa na wake zao. 632 na wake zao. Sasa weka watoto watatu kila familia, kwa familia 300. Hesabu, wana mahesabu wangapi? 1896. Na hao tumesema wale superman. Kwa hiyo kwa jumla Ibrahim pale alikuwa anakaa na watu kama 2000. Yaani hesabu ya chini. Wanakula, wanakunywa chai. 2000. Yaani wao na familia ya watu 2000. Lakini anasikia wewe. Anasikia ndugu yake amepigwa. Mwanaume akusema nyie nendeni. Hakuna. Ni mpiganaji. Haleluya. Ni mpiganaji. Twende tukamwokoe. Mpaka yule mfalme alitetemeka akasema, "No, wewe Ibrahim, nipe hao, nipe hao. Chukua mali zote. Hii ni jeshi." Na Ibrahim alikuwa ameenda vitani. Sio kwamba alikuwa anawasukuma. Sasa sisi tunahitaji kujua Mungu ametubariki. Sasa wewe unalala saa 4, unaamka saa 2. Hapo niseme wewe ni mbarikiwa. Wewe bwana, wewe acha tu. Hizo baraka utazisikia. Utazisikia hewani. Wabarikiwa wote ni wapambanaji. Mungu anafanya kazi pamoja. Yesu akasema, Mungu Baba yangu anatenda kazi, nami nafanya kazi. Zimeandikwa au sio maandiko?
Yohana 5. Tuko pamoja? Mwambie mwenzako usikae kizembe. Yaani wiki hii unaamka una program ya kujua unafanya nini? Utabarikiwaje? Baraka za Ibrahimu kwa kweli hii haingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 5 mstari wa ngapi? 17. Yesu anasemaje? Hapa Yesu alikuwa amemfungua mtu kipofu. Tuko pamoja? Yesu alikuwa ametenda kazi. Huyo mstari sura ya 5 mstari wa, angalia mstari wa pili. Angalia mstari wa pili. Sura ya 5 mstari wa pili. Sura ya 5 mstari wa pili. Weka maiki karibu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza,
Endelea. Bwana asifiwe. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Sasa wewe ni mgonjwa umelala? Wewe sio mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamelala vipofu, viwete na hao waliopooza.
wakingoja maji yachemke.
Wakingoja maji yachemke.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
5.
Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Biblia inatueleza mtu alikuwa huyo hawezi, ni mgonjwa muda wa miaka 38.
Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Yesu akamwangalia huyu mtu amekuwa muda hivyo. Sasa mambo mengi ambayo yanatupata mapendwa ndio kama haya. Yesu anamuuliza, wewe unataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa.
Twende taratibu mama. Bwana asifiwe sana. Yesu ni swali. Na leo Yesu anakuuliza, unataka kubarikiwa? Unataka kuwa mzima? Miaka 38. Hivi huku mbinguni nafikiri walikuwa, yani Yesu alikuwa hajazaliwa, huyu mtu alikuwepo. Maana Yesu amekuja duniani, amekaa tangu amezaliwa, amekufa na miaka 35. Yaani Yesu yuko mbinguni, huyu mtu alimuona. Ana shida. Lakini akajua hii shida ni yeye anasababisha. Hii shida Yesu hajazaliwa, huyu mtu tayari yuko pale. Na Yesu anamjia. Maana ilikuwa ni sikukuu. Yesu akasema acha niachane na mambo ya sikukuu. Hii ilikuwa ni sikukuu. Yesu kapita pale kuona huyu jamaa, wewe haya siku zote uko hapa, unataka kuwa mzima? Unataka kuwa mzima? Unaliona hilo swali? Unataka kuwa mzima? Yesu anauliza, unataka kubarikiwa? Hata kama kuna kitu kimekufunga akili, basi njoo kanisani, toa siku zako 2 3, kaa kanisani, mwambie Mungu, lakini nifanye nini? Nifanye. Mungu atakupa hata idea. Mtafute Mungu. Mungu amesema usijisumbue kwa jambo lolote lile, bali katika kila jambo, katika kusali na kuomba na kushukuru, na haja zako zijulikane na Mungu. Kaa mbele za Mungu, mwambie Mungu, lakini Mungu nipe wazo, nifanye nini ili nitoke. Huo hata huo muda huna. Huna. Tafuta Mungu ambacho anasema na wewe. Bwana asifiwe. Mimi nilipomtafuta Mungu baada ya hayo yote, Mungu kaniambia nataka unitumikie. Lisha watu wangu. Chunga watu.
Wape watu wangu maarifa. Hicho ndicho alichoniitia. Lakini angeniitia biashara ningeenda. Angeniitia kazi ya kushona nguo ningeenda. Angeniitia kazi ya kushona mikeka ningeenda. Angeniambia ningekuwa hata Bakhresa, angeniambia endeleza mandazi, ningekuwa Bakhresa. Chochote. Si ulikuwa unanishuhudia yule dada aliyepewa idea ya kuuza juisi. Juisi juzi hiyo tumenunua juisi moja kopo 4,000 juisi. Lakini alianza kidogo. Sasa hata iwe biashara ya kusema una hata idea kwamba msimu unakuja wa jua kali, ngoja nitafute hivyo wanatengeneza miwa, wanatengenezaje angalau ako kwa kiwanda kanauzwaje? Hii miwa wanaitoa wapi na mimi nisage, nitafute kasehemu niwe nauza pale, utakosa hela. Lakini ndoa, Mungu unajua, Mungu anajua. Basi na Mungu atakuwa na mwezi. Acha mambo hayo. Tafuta wazo la Mungu. Mungu aliye hai tunaye atakupa wazo la kufanya. Jamani, hata kiangazi kinakuja, kwani wamekuzuia wewe? Usifikirie ukanunua kidude cha barafu. Kiangazi kinakuja, cheza na majira na nyakati. Kutakuwa na joto, na joto watoto wanataka ice cream, unashindwa hata kufunga ice cream kupeleka karibu na shule, kwani unatoza ushuru. Mungu anajua. Bwana ataniona, kuna siku atanikumbuka. Mungu amekukumbuka leo. Kuna watu wanacheza na majira, wanacheza na majira, wanacheza na majira. Sasa ni wakati wa mvua, wanakimbia wanaenda Kariakoo, wameshanunua miamvuli, wanasubiri mvua inyeshe, wanakaa karibu na gari. Anajua akitoa 500 500 ameshapata faida. Lakini wewe ujue majira, ujue nyakati. Zote kwako ni majira sawa. No. Hamna. Lazima uinuke. Lazima uinuke. Mungu amekuita kweli, amekuita umtumikie. Lakini Mungu amekupa akili, tuzitumie. Mtu Biblia inasema mtu apendee usingizi atakuwa maskini, tena atakuwa maskini mpaka atakopesha umaskini. Wewe utakuwa mtu wa kukopa umaskini. Sasa wewe unawaza kulala. No. Hata hii Biblia hakuna mtu aliyeandika mchana. Watu walikuwa wanaamka usiku, wanamtafuta Mungu, wanaandika. Sasa wewe una mchana, una usiku. Hata iko siku yangu tu, iko siku. Naomba wimbo ufute. Siku yako ni leo. Anza kunyanyuka. Tafuta wazo la Mungu. Amina. Tafuta wazo la Mungu. Kila mmoja aliyeitwa na Mungu ni mbarikiwa, lakini lazima utafute channel yako. Mwambie Mungu, kila mtu anakuwa na channel yake. Usijilinganishi na yule, lakini Mungu anajua atakapokutokezea. Wewe sema Mungu, lakini channel yangu ni ipi? Usidharau channel yako. Biblia inasema msiyadharau mambo madogo. Usidharau. Usidharau. Kuna hata wachungaji wanashindwa kuanzisha makanisa. Sasa mimi nataka nianzie kwenye viwango. Mungu ni wapi ambaye ameanzia viwango? Naambia viwango wapi? Hata sisi tumeanzia kwenye makuti. Hapana mchungaji, hapa ni Dar es Salaam, lazima tuanzie kwenye standard. Standard. Wewe anza hivyo hivyo Mungu anavyokuita. Kila kitu Mungu anaanza. Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe, lakini hakuishia kwenye holi la ng'ombe. Haleluya. Je, Mungu anaweza akakwambia kitu kama kinazaliwa kwenye holi la ng'ombe, kuna uchafu wa ng'ombe, kuna nini, lakini Yesu atakwambia utakaa hapo kwenye holi la ng'ombe. Hamna, atakupeleka kwenye utukufu. Kuna saa ya kufufuliwa kwa kila ambacho Usikae tu. Iko siku Mungu atanikumbuka, ameshakukumbuka. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja. Yesu akamuuliza huyu mtu, unataka kuwa mzima? Hilo ndio Yesu anakuuliza leo. Unataka kuwa mzima? Amina. Kwenye mambo yako yote. Kibaya usikopi na kupesti. No, sikwambii ukopi na kupesti. Ya kopi na kupesti utaishia njiani. Tulia mbele za Mungu. Mungu sio kipofu. Mungu atakusikiliza sauti yake. Atakupa mwelekezo. Amina. Tafuta muda wa usijilaumu, usiseme nini, utulie, utafute muda wako, hata kama ni siku mbili. Kuna mtu alinifundisha miaka mingi iliyopita akasema, mchungaji, ni bora uchukue siku tatu ukae mbele za Mungu, utafute mwelekeo wa Mungu anachotaka ukifanye, kuliko kupoteza siku 365, 62. Yaani unaanza, yaani bora upoteze siku tatu, ujinyenyekeze, useme Mungu, no, nisamehe, lakini ni bora nikutie hasira. Amina. Nikutie hasira, uchukie hali ambayo unaiona, maana usipoichukia haitakutoka. Haitakutoka. Aibu. Kuna saa ya kuvaa ovaroli. Amina. Kuna saa ya kuvaa ovaroli, kuna saa ya kuvaa buti. Hakuna atakayekuteka. Hayo ni mawazo yako. Watanionaje leo siku hii? No. Kuna saa ya kuvaa buti. Kuna saa ya kuvaa ovaroli. Kuna saa ya kuvaa suti. Haleluya. Mungu, sisi ni wabarikiwa, sio kama wabarikiwa. Sisi ni wabarikiwa. Anza. Amina. Fanya kile tena, ukifanye kwa furaha tena, ongeza viwango. Amina. Ongeza viwango kwa kile ambacho Mungu amekuitia, kiboreshe. Weka kuboresha zaidi, kiboreshe, kivutie zaidi, kiboreshe. Tafuta namna ya kuongeza kile ambacho wengine hawafanyi, kiboreshe zaidi, boresha zaidi hicho ambacho Mungu amekupa. Weka vikorombezo, weka Mungu, aseme Mungu niongeze nini hapa sasa? I see. Tumeona pengi lakini pale hatujaona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tafuta. Tafuta kwenye uso wa Mungu. Tafuta kwenye hali ya utulivu. Usikopi na kupesti. Tafuta mbele za Mungu. Mungu akamuuliza huyu mtu. Yesu akamuuliza. Nataka kumalizia. Anasema mstari wa 5, ile Yohana 5:5. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo, Mungu anatujua hali zetu wote. Amina. Alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Unajua kuna watu wanakaa kwenye shida ni kwa sababu ya kulaumu. Nilipokuwa nataka kukaribia mafanikio yangu yalikuwa, jamaa akanidhulumu. Sasa ndio amekuweka hapo miaka yote. Yaani kuna sababu. Ndio mambo yangu yasingekuwa hivi bwana. Mambo yangu yangekuwa yameshanyooka. Yaani kuna watu wana sababu. Kila siku ni sababu. Ule mtaji niliyokuwa nimeshaukusanya jamaa, yaani aliupitia. Kwa hiyo yaani kila siku ni sababu. Kila siku ni sababu. Lakini ashukuriwe Yesu, asikilizaji sababu. Akamwangalia yule jamaa. Sasa unajua, ngoja nikwambie. Huyu mtu ukimtafsiri, hata kama watu yani wangewatoa kisirisiri, wakawatoa wote, wakawatoa kabisa, asiweke mtu anayetangulia mbele yake, bado asingetumbukia. Hivi miaka 38 kama angekuwa ni serious, kwa nini hakujisogeza akakaa karibu na ukingo? Kwa nini hakujisogeza taratibu taratibu akakaa karibu na ukingo wa nini? Wa maji. Ukingo unauelewa? Kwenye ukingo kabisa. Kwa nini akusogeza godoro lake miaka 38? Akasogeza karibu, akajisogeza ili maji Kwa nini akusogeza godoro lake? Miaka 38. Mtu haiwezekani siku zote. Hapa kuna mtu siku zote anakuja anampita, anaenda mbele. Anakuja anaenda mbele. Haiwezekani. Alikuwa na sababu. Sasa hapa anaanza kulaumu. Unajua ndugu zangu waliniacha hapa. Ukoo wangu wote umenitelekeza. Hakuna anayenijali. Yaani moyo wake ulikuwa sasa shida, wewe unataka kupona au ni wale? Unajua anachotaka hakijui. Wewe umeulizwa jamaa zako. Yaani kama jamaa zangu ni wabaya sana, hakuna anayenikumbuka. Wewe huyu ameulizwa jamaa zake. Naona shida aliyokuwa, yaani ana shida, hajui shida alionayo. Unaulizwa unataka kuwa mzima? Jibu ni ndio au hapana. Lakini ana vitu vingine. Na mara zote Mungu anapotujia tuna sababu. Unajua mimi nisingekuwa kwenye matatizo haya yote. Yaani kuna mtu unamtumbukia na yeye hayupo wala hajui yani unachokisema. No. Unajua Yesu ni yuko so smart. Akasema hii shida, akasema wewe mwenyewe jitwike godoro lako wewe. Hakuna jamaa yako, wewe. Jitwike godoro lako wewe. Mbona alijinyanyua mwenyewe? Jamaa hayupo. Yesu akasema ngoja Angel njoo huku, Angel umshikie godoro. Hamna Yesu njoo. Wewe mwenyewe acha kulaumu wao, wewe mwenyewe jitwike. Wewe mwenyewe jitwike godoro. Wewe mwenyewe anza mwenyewe, acha kulaumu hao wengine, jitwike mwenyewe, nenda mwenyewe. Akajua alikuwa amerogwa na akili zake mwenyewe. Amina. Alikuwa amejiroga mwenyewe. Miaka 38. Hakuna matunda, hakuna mazao. Ni kulaumu tu. Ni kulaumu tu. No. Huu muda umeisha. Anza mwenyewe. Na nakushauri usianze kwa kukurupuka. Ingia mbele za Mungu. Njoo hata kanisani, malango yamefunguka. Yeremia 33 mstari wa 3, Mungu anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha. Aseme nitakusikizisha, anasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia. Mungu atakuonyesha cha kufanya. Mungu atakuonyesha. Usijicheleweshe kwenye mambo. No, mwaka hadi mwaka, mwezi hadi mwezi, muda unakwenda, lugha ni ile ile. No, kaa mbele za Mungu, wala usijilaumu. Kama hujui cha kufanya, chukua muda wako. Hata unakuja asubuhi unasema Mungu, wapendwa, unaenda baba, mama, acha ni utafute uso wa Mungu, nijue cha kufanya. Kijana, usikae kuzurura, tafuta uso wa Bwana. Saa nyingine utapewa majibu usiyotaka. Nilikuwa hapa mwaka 95, 1995. Mungu anaponiambia nenda Bukoba, 96, nenda Bukoba. Natafuta uso wa Bwana. Mungu, ni nini unachotaka? Nenda Bukoba, kanitumikie. Kaa mbele za Mungu utapata jibu. Haleluya! Mungu atakupa jibu. Nini kikupasacho kutenda, na kutokea hicho utabarikiwa. Amina. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Mungu atabariki utakachokiwekea mkono. Utakuwa mbarikiwa kama baba yako Ibrahimu alivyombarikiwa, kama Sara alivyombarikiwa. Baraka ziko kula, ziko kula, ziko Ulaya.
Nione nipasacho kukitenda. Na Mungu anasema ukishaona weka mkono wako, tenda kwa bidii. Hapo anakuambia ninaendesha baisikeli kilomita 100, mtoto wa miaka 12 kilomita 100. Can you imagine? 100 kilomita bicycle. Ukichoka unakunywa tobo na bumunda, tiwa nguvu. Haleluya! Leo unakaa unakunywa tobo na unashindilia, alafu unasonga mbele. Mungu hafanyi kazi na watu wazembe. Anafanya kazi na wapiganaji. Ukisoma Isaya 53 akasema Yesu Kristo anaona ule uzao wake. Isaya 53 ukisoma kuanzia mstari wa 4 mpaka ule wa 12, wanaopigana walio hodari hao ndio wanateka na Bwana. Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka. Usikae kizembe. Hayo mambo mengine utakuwa unayanena kwa maneno, hautayaona. Amina. Na ukikaa kwenye kitu akileti matunda, kaa mbele za Mungu, unamwambia Mungu, mbona sioni kitu chochote? Inawezekana unatakiwa ubadilishe. Usikae kwenye kitu kama yani kama ile ulishawahi kuona panya. Panya akiwa amezoea nyumba, huwa ana njia moja. Au ukimkimbiza anapita pale pale. Hata ukimtegeshea, usiwe na mawazo kama mawazo ya panya, njia hiyo hiyo. Ukiona kitu hakiendi, kaa mbele za Mungu. Mbona Mungu hapa mazao hamna, hamna faida yoyote. Mungu, kuna shida gani? Mungu atakwambia. Haleluya. Tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Asema tuhojiane, eleza mambo yako, utapata haki yako. Haleluya. Muulize Mungu, ni baba yako. Sisi ni uzao mteule, watu wa milki ya Mungu.